Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Queen Darleen, Mrs. Ishaka Mtoro mwenyewe. Habari njema ni kwamba Queen Darleen amejifungua na tunafahamishwa kwamba amejifungua salama kabisa pasi na kuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo kwa wale wapenzi na mashabiki wa Queen Darleen, hii ni habari njema kwenu kuwafahamisha kwamba Queen Darleen amejifungua, na ni kitu kizuri sana kiukweli ambacho kila mmoja alikuwa anatamani kukiona kwamba Darleen akijifungua salama, Darleen akiwa mama tena kwa mara nyingine. Lakini pia pongezi za pekee ziende kwa mume wake Mr. Ishaka Mtoro ambaye alikuwa akitamani sana kuitwa baba na hatimaye rasmi kupitia mke wake kipenzi Queen Darleen ameweza kuitwa baba kwa mara ya kwanza. Kama ambavyo unafahamu, Ishaka alikuwa hana mtoto, kwa hiyo jambo kama hili linapotokea katika familia yake ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulipopata taarifa hii tukasema si mbaya tuweze kuwafahamisha mashabiki wa Queen Darleen pamoja na mume wake Ishaka Mtoro, lakini pia tuwapongeze pia Queen Darleen na mume wake kwa kuweza kuitwa baba na mama kwa mara ya kwanza kwa upande wa Ishaka, lakini kwa Queen Darleen Mwenyezi Mungu amemjalia ameongeza mtoto wa pili. As you know kwamba Queen Darleen tayari alishakwisha kuwa mama na ana mtoto wa kiume ambaye anaitwa Run, ambaye alizaa na mtangazaji kutoka pale CMG, na kuwa anazungumzia Dakota De La Vida kutoka Clouds Media Group, ndiye alizaa naye mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye ana umri wa miaka 13, anafahamika kwa jina la Run. Kwa hiyo Darleen amepata mtoto wa pili. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kiukweli, ni kitu kikubwa sana. Unajua furaha ya kubeba kiumbe tumboni miezi 9, and pale ambapo unaenda kukideriva alafu kinakuja kikiwa kizima, kiwa salama, na wewe pia unamuona mtoto wako kwa mara ya kwanza ukiwa uko happy kabisa. Kiukweli hiyo furaha huwa ni ngumu sana kuielezea. Ukizungumza na watu ambao wamejaliwa kufika leba wakatoka salama wakiwa na viumbe vyao, waga unaonaga wanaishiwa maneno. So na imani hata Darleen kwa sasa kaishiwa maneno, lakini kama ambavyo unajua kujifungua ni kitu kikubwa sana, alafu ni kazi ambayo yani wanawake walijaliwa kiukweli, walijaliwa moyo fulani wa tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi Darleen sijui tu atakuwa na hali gani huko aliko na ile furaha ambayo atakuwa nayo, lakini mi nahisi haiwezi kufikia furaha ya Ishaka Mtoro. Yule bwana atakuwa na furaha ambayo imepitiliza, isiyokuwa na kifani, yani furaha ambayo ni ngumu kuielezea. Kwa hiyo tulivyopata taarifa hii tukasema si mbaya tukufahamishe, kwa sababu tulikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa mwanzoni kabisa kufahamisha kwamba Darleen ni mjamzito, basi inabidi tukufahamishe pia tayari Darleen amekuwa mama. Kwa hiyo tunampongeza, lakini pia tunamwombea heri kwa Mwenyezi Mungu akamkuzie vyema kiumbe chake. Kwa mujibu wa ndugu yetu Katibu wa Umbea, ndiye aliyekuwa chanzo cha story ambaye ametuletea habari hiyo. Kwa nilivyoiona nikasema okay, wacha na sisi tuweze kukupatia. Katibu yeye aliposti video ya Queen Darleen akiwa na Alikiba, kipindi kile Queen Darleen ametoa ngoma na Alikiba zamani, kikweli ni kitambo. And then akaandika, hongera Queen mwenye darling zako kwa kupata mtoto wa pili, na kuletea kuku sasa hivi uchemshe supu unywe. Umeona, hiyo ilikuwa ni post ya Katibu wa Umbea. Huyu ni rafiki yao, it means kwamba anakuwa anajua kabisa ukweli uliopo ndani. Kwa hiyo taarifa iliyopo ni kwamba Queen Darleen mwenye darling zake mwenyewe amejifungua mtoto mwingine wa pili, kama ambavyo unafahamu tayari alishakwisha kuwa mama. Kupitia Instagram page ya Queen Darleen au Insta story yake pamoja na mume wake hawajaweza kuposti chochote kuhusiana na Queen Darleen kujifungua, lakini pia kwa upande wa familia yake ya WCB hawajaweza kufanya chochote. Ukienda kwa kaka yake, mdogo wake Esma, mama yake pia, au peji zao zile za Wasafi Media hawajaweza kutufahamisha kwamba Queen Darleen amejifungua. Kama ambavyo unajua yamekuwa ni mambo ya siri, unajua kuna muda mwingine mtu akijifungua hawasemi siku hiyo hiyo, wanasubiri labda siku kadhaa zipite, and then ikiwa inaelekea 40 ndio mnaambiwa kwamba fulani amejifungua, sunone. Kwa hiyo inakuwaga ni nadra sana kukuta wanasema kwa haraka kiasi hicho. Nadhani watakuwa wameamua kukaa kimya ili kwanza labda atoke hospitali arejee nyumbani, alafu ndo waanze kwenda na makamera kumfanyia interview nini vitu kama hivyo, ndo waweze kuwafahamisha kwamba amejifungua. Lakini tayari unakuta watu wa ndani wanakuwa wameshafahamu huyu mtu ameshajifungua tayari, ameshakuwa mama kwa mara nyingine tena. Furaha iliyoje kwa Queen Darleen. Sema jamani, tukizungumza ukweli, kwa upande wa Queen Darleen ameenda haraka. Queen Darleen alifunga ndoa ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11, Novemba 2019. Septemba 2020 tena mwanzoni kabisa ameweza kujifungua. So kwa wajuzi wa mambo, wale watu wa mahesabu, sisi Kupiga hesabu za ujauzito wa watu, tunakuwa tunasema kwamba Queen Darleen alifika tu alafu kitu tayari ujauzito ukaingia, kwa sababu ukipiga hesabu mtu ambaye alibeba ujauzito mwezi wa 12 akaanza kuhesabu kama mwezi wa kwanza, akifika mwezi wa 9 mwanzoni lazima ajifungue. Mtu ambaye abeba ujauzito mwezi wa kwanza akifika mwezi wa 10 mwanzoni lazima ajifungue, umeona? So Queen Darleen yeye pia alibeba ujauzito alipofika tu na imani katika ndoa yake ile mwezi wa 11, pale wa 12 mambo yakawa yamejipa, hatimaye akawa mjamzito na hatimaye tunafahamishwa kwamba Queen Darleen amejifungua tayari. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wakimtukana, wakimuita dume jike, wakimtania, wakisema mtu fulani ambaye hana kizazi, hana nini, na imani pia majibu wameyapata. So kuna muda mwingine pia usimhukumu binadamu mwenzio, hujawa Mwenyezi Mungu ambaye anatoa hukumu. Queen Darleen ametukanwa sana katika mitandao, ametukanwa mno. Mimi nimekuwa nikifuatilia interview zake, huwa saa nyingine kama unamuona kabisa anakuwa anaumia kutokana na kile ambacho alikuwa akipitia ile situation kule nyuma, wanamuita dume jike, huyu ataolewa, huyu dume jike, huyu atazaa kweli dume jike. Na wengine walikuwa hawajui kama Darleen ana mtoto, kwa sababu si mtu wa kumposti sana mtoto wake. Yani si mtu wa kumposti mtoto wake. Huyo nikwambia anaitwa Run, na anasema mtoto wake hapendi kupostiwa. Yani ni kijana fulani ambaye ni amesoma sana dini, anasoma shule za Islamic, kwa hiyo ni mtu ambaye hapendi sana mitandao. Kwa hiyo hata watu walikuwa hawajui kama Darleen ni mama tayari. Kwa hiyo wakawa wanamtukana, wanasema lione utazaaga lini wewe dume jike, huna kizazi, huna nini. So ni mtu fulani ambaye alikuwa anayapokea alafu anaendelea na maisha mengine. Sasa kwa mara nyingine tena amedhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia uzazi, ni vile tu wakati ulikuwa hujafika. Hatimaye amekuwa mama kwa mara nyingine tena kupitia mume wake kipenzi Mr. Ishaka Mtoro. Ishaka ni mtu ambaye alikuwa akitamani kupata sana mtoto. Kama ambavyo unafahamu tayari Queen Darleen ameolewa ukewenza, ameolewa mke wa pili, amemkuta Ishaka akiwa na mke yule tunamfahamu kwa jina la Sabra Mami the Brand. Sasa Sabra hajabahatika kupata mtoto, wamekaa muda mrefu sana na Ishaka katika ndoa yao, wana miaka kadhaa katika ndoa. So Ishaka alikuwa anatamani sana kuwa baba, lakini kwa upande wa Sabra Mwenyezi Mungu bado hajamjalia kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo Ishaka akawa ni mtu fulani mwenye uchu ya kuitwa baba, akawa anatamani sana kuitwa baba, lakini alikuwa kwenye mahusiano ya Queen Darleen na muda mrefu, akaona why nisimvute mwana Hawa akawa mke wangu wa halali, na inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kanijalia mtoto kupitia mke wangu mwana Hawa. Kwa hiyo wakaamua kufunga ndoa mwaka jana mwezi wa 11, na hatimaye mwezi wa 9 mwaka 2020 wamekuwa baba na mama. Kitu kizuri sana ambacho tunampongeza Ishaka, na watu wanasema kwamba wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hongera bwana Ishaka kwa kuitwa baba. Tunatamani sasa mtupostie huyo mtoto wetu tumuone. Mpaka sasa hatujafahamu kwamba ni mtoto wa jinsia gani, wamekaa kimya, hawajaweza kutufahamisha kwamba ni mtoto wa jinsia gani, lakini taarifa kamili ni kwamba Darleen amejifungua. Watu wengine wamekuwa na kawaida ya kwenda kufanya ile ultrasound kujua kiumbe kilichopo mle ndani ni cha jinsia gani. Imekuwa kawaida sana siku hizi kwa mastaa tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania kukuta wakifanya ile ultrasound kuangalia kwamba kile kiumbe mle ndani ni cha jinsia gani. Lakini kwa upande wa Queen Darleen alisema hataki kufanya vile, anataka iwe surprise kwa upande wake na upande wa mume wake, kwa sababu wanasema wote wanatamani kukiona kile kiumbe wakikibeba katika mikono yao. Lakini sasa watakapoanza kwenda kutazama kupitia ultrasound kujua kwamba ni jinsia gani, wanakuwa wameshajua tutajifungua tu mtoto wa kike, wanaanza labda kununua vitu vya mtoto wa kike. Lakini unajua kuna ile furaha, kinakuja kiumbe ambacho hujui ni jinsia gani, pale baada ya kujifungua ndo unaambiwa kwamba hongera, umejifungua mtoto wa kiume, hongera, umeleta karembo mtoto wa kike. Yani kuna furaha fulani huwa inakuja. So kuna interview moja ambayo Darleen aliifanya, niliitazama, alisema hana mpango wa kufanya hivyo, kwenda kutazama kupitia ultrasound kujua kwamba ana kiumbe gani tumboni. Alisema hawezi kufanya hivyo, alisema kabisa, yani sitaki, sitaki, na hata mume wake hataki. Akaambiwa basi unaweza ukatabili jina la mtoto ataitwa nani? Akasema kwa sasa ni kama vile nakuwa muongo kwa sababu bado sijajua nitajifungua mtoto gani. Akasema no, unaweza ukijifungua kike utamuita nani, ukijifungua kiume utamuita nani. Akasema mume wake anapenda jina la Abdul Abdul, ile Abdul Malik, Abdul Karim, Abdul Rahim, Abdul nani, majina hayo Abdul Abdul ndo akaa anapenda. Kwa hiyo sasa tunatamani kujua mtoto atakuwa ni Abduli, Abduli nani nani, au atakuwa jina gani kwa upande wa mtoto wa kike. Lakini kupitia Insta story ya Queen Darleen amekuwa akiposti video tofauti tofauti akimuita mume wake Baba B. So tutarajie kuona kuna jina litakuwa hapo linaanzia na B, kwa sababu amekuwa akimposti mume wake na kuandika Baba B, na mpaka sasa hivi hata Ishaka amekuwa akiweza kuzireposti hizo Insta story na anaandika kile ambacho Darleen aliandika kwamba mume wangu nakupenda sana, mume wangu Ishaka Mtoro, Baba B. So tunatamani kujua hiyo B ina stand kwa jina gani, yani ni lakini jina lake linaanzia B. Kwa hiyo tunasubiri tuone pale ambapo wataweza kuweka wazi jinsia ya mtoto wao na jina la mtoto wao pia. Hatutosita kukuletea taarifa hiyo endapo wataweza kumposti mtoto wao pia tutakuletea, utamuona hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Kubwa zaidi tu ni kuendelea kumwombea dua, basi Mwenyezi Mungu akamkuzie kiumbe chake, kwa sababu uzazi jamani ni kitu ambacho kinakuwaga kama kina mambo mengi sana, na utakapoona ndugu yako ameenda leba, amejifungua, ametoka salama, basi ni jambo la kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndugu zetu wengi wanapoteza maisha wakiwa wako katika chumba cha kujifungua leba kule. Kwa hiyo mtu akitoka salama na akakiona kiumbe chake akakibeba kabisa, tunamwombea basi Mwenyezi Mungu amkuzie Queen Darleen mwenye darling zake mtoto wake. Jamani, kama nawaona, yani ile tu ndoa tulikuwa tunapewa yale mashiti, nakwambia kwenye mitandao wanatamba, wanafanya nini, posti kama zote. So hey, huyu mtoto atajuta kuzaliwa. Yaani atakuwa anashinda Insta story kila siku, Insta story anapostiwa, leo amevaa nguo nyeupe, kesho ya kijani, kesho ya blue. Yaani watu ambao mlikuwa mnasema Queen Darleen anawakera na ndoa, sasa mnaenda kukerwa na mtoto, mtakerwa mpaka mjute. Mimi nawaambia subiri, mtaona, mtakuja kusema Fatma ulisema. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Hiyo ndio taarifa ambayo nilikuletea kuhusiana na Queen Darleen kujifungua. So endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kufahamu mengi ambayo yanaendelea kutokea katika mitandao tofauti tofauti na yale ambayo tumekuwa tukiyaibua wenyewe. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.